Na leo tuna takriban siku 90 zinaenda zaidi ya 90 tuko tumeshaanza maonyesho ushiriki wetu. Ushiriki wa Tanzania unaendelea vizuri na banda la Tanzania limeendelea kuvutia sana watembeleaji, na mfano mzuri utaona watembeleaji wanazidi kuongezeka. Tulipoanza tulikuwa na wastani wa watu 600 kwa siku, tukaendelea kidogo ikawa ikafika 1000 kwenye miezi ya 11. Lakini sasa kwa mfano kama jana tu tumerekodi watu 3000, zaidi ya 3500 wameingia kwenye banda la Tanzania. Na watu wana interest kubwa, wanauliza vitu kwa sababu tayari tumeshafanya mabadiliko pia ya maudhui, picha nyingine tumeshaweka nyingi za kuvutia zaidi. Kwa hiyo watembeleaji kwa kweli wanapenda Tanzania, wanapenda kuja kutembelea Tanzania na watu wanapenda kuja kuwekeza Tanzania.
The country with the Kilimanjaro, like Yeah, and the Serengeti. Yeah, Serengeti. Oh, yeah. Kilimanjaro, Serengeti are all in Tanzania. You know, like the main vocal of the Queen, Freddie Mercury, he was born in Zanzibar. So yeah, I just finished watching the Tanzanian pavilion. It's really beautiful. There was like really pretty picture of the Serengeti and Zanzibar, and also I really wanted to visit Tanzania last year, but because of the COVID virus, I could not go because my flight got canceled. But hopefully, if we overcome the COVID, like in the upcoming year, I really hope to visit Tanzania. So I'll see you guys there. Thank you so much, and it was really beautiful.
Na mfano mzuri utaona watembeleaji wanazidi kuongezeka. Tulipoanza tulikuwa na wastani wa watu 600 kwa siku, tukaendelea kidogo ikawa ikafika 1000 kwenye miezi ya 11. Lakini sasa kwa mfano kama jana tu tumerekodi watu 3000, zaidi ya 3500 wameingia kwenye banda la Tanzania. Na watu wana interest kubwa, wanauliza vitu kwa sababu tayari tumeshafanya mabadiliko pia ya maudhui, picha nyingine tumeshaweka nyingi za kuvutia zaidi. Kwa hiyo watembeleaji kwa kweli wanapenda Tanzania, wanapenda kuja kutembelea Tanzania na watu wanapenda kuja kuwekeza Tanzania. Bila shaka tunaona tutalifikia kwa sababu siku zinavyoendelea tunaona lengo linaenda kufikiwa zaidi, kwa sababu malengo yetu kama unavyofahamu mtangazaji ni tunatafuta wawekezaji, tunatafuta watalii, lakini pia tunatafuta fursa za biashara. Na tunavyoona mwelekeo tunaona malengo yetu yatafikiwa kwa hakika. Watanzania wamekuja kwenye miezi kabla huu wa 12, Watanzania wengi sana wameshakuja. Tumeshapata makundi ya kina mama, tumeshapata watembeleaji wa mmoja mmoja na wengine diaspora wa hapa, wale Watanzania walioko huku wamekuja kwa wingi, wanakuja kutembelea. Na wote kwa kweli wanapongeza kazi na wanafurahi sana wanapoiona.
Na nimefarijika sana kukutana na Watanzania wenzangu katika sehemu hii, na tunamshukuru pia rais wetu wa Tanzania kwa kuwa pamoja na sisi, manake pia tuna mawasiliano mazuri na ubalozi. Ubalozi unawasiliana na sisi kwa kuja katika vyuo ambavyo tunasoma katika hizi university, tunakutana nao na tunashukuru Mungu kila kitu kinakwenda sawa. Na
Tuambie Tanzania inazungumzwaje Dubai?
kwa kweli Tanzania ukizungumzia ni watu wengi ambao tunakutana nao katika tunaokaa nao kule katika university, huwa wanaizungumzia kwa kuwa ni moja ya nchi ambayo ina masala ya utalii. Wanaizungumzia Serengeti pamoja na Mikumi, Manyara kwa ajili ya kuja kuona na kutembelea. Baadhi ya wanafunzi wenzetu wengi sana huwa tunarudi nao katika kipindi cha likizo. Katika likizo huwaga tunakwenda katika kutembelea pamoja nao, kisha tunarudi na kuendelea na masomo. Kwa hiyo wanaizungumzia vizuri sana tukiwa tuko nao.
Jana kulikuwa na siku ya kitaifa ya Morocco na tulikwenda pale kushuhudia. Wenzetu ni taifa kubwa, Morocco ni nchi sio maskini, ni nchi ya wastani nadhani, lakini ilikuwa nzuri sana. Lakini sisi tunavyoiona kwa jinsi siku zinaenda, Tanzania tunatakiwa kuifunika siku ya Morocco. Walikuwa wamejipanga vizuri na rais wao alikuja na walisherehekea kwa kweli kwa mpango mzuri. Tunahitaji Watanzania kuitengeneza zaidi, tunajiandaa Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mkubwa kutoka katika taasisi za umma na binafsi na wizara zetu zijipange vizuri zaidi ili Tanzania ionekane zaidi. Morocco nilichokiona kikubwa pale, walikuwa wanaendelea kuvutia wawekezaji kwenye nchi yao. Pamoja na uchumi wao kuwa mkubwa, lakini walikuwa wanavutia wawekezaji na watalii pia. Na walikuwa wanasisitiza umoja wa mataifa pamoja ushirikiano wa kimataifa. Hicho ndio walichokuwa moto yao ya siku ya jana.